Wa Ukombozi TV, ni wakati mwingine na wasaa mwingine na kuletea tena habari za watu wa Mungu, na sio wengine, ni hawa Kikosi Kazi cha Injili wanaoongozwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Hapa niko na watu wake wachache, ingawaje nimechelewa, wengine wameshatawanyika kwenda majumbani kwao wakiwa wametoka mahakamani kusikiliza kesi ya baba yao. Hapa niko na watu wachache hapa, nadhani wamekuwa wakisema kwenye maeneo mengi kwamba ni kweli baba yao ana makosa makubwa sana. Basi kwa uchache tu wataweza kusema vile ambavyo ameweza kuyaona makosa ya baba yao. Karibu mtu wa Mungu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Petro Mgaya.
Ndugu Petro Mgaya, umekuwa jana nimesikia fununu fununu kwamba nyie wenyewe mmekiri kwamba kweli baba yenu ana makosa. Basi tuambie watu wengine wanaotusikiza mtandaoni na watakaotusikiza wakati mwingine kwamba ilikuja kuonekana baadaye ikabainika mchungaji Mbarikiwa alikuwa na makosa ambayo watoto wake walikuja kukiri kwa vinywa vyao. Basi karibu waweze kusema makosa hayo walau kwa uchache, ili watazamaji waweze kuwa na picha kamili. Karibu.
Asante.
Ndio.
Mimi niseme tu kwamba moja kati ya makosa ambayo Mbarikiwa amefanya ni kweli na makosa.
Ndio.
Moja kati ya makosa ambayo amefanya kwa mimi binafsi, kosa la kwanza alilofanya ni kufanya mimi niache kujichua.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na tatizo la kujichua.
Aha. Ndio.
Nimesali sana, nilikuwa nimeokoka na mwabudu Mungu, lakini bado tatizo la kujichua nilikuwa nimeshindwa kutoka.
Ndio. Ndio. Kosa la kwanza la Mbarikiwa.
Kosa la kwanza la Mbarikiwa ni kunibadilisha mimi kuacha kujichua.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na kwa ni moja kati ya makosa ambayo mengi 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 ambayo baadhi ya wengine ameachisha bangi.
Ni kweli kosa kubwa. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo amefanya mpaka sasa hivi anasumbuliwa na mahakama kwa sababu ya makosa kama haya.
Ndio. Okay.
Ndio.
Asante ndugu Petro Mgaya, tumekusikiliza na kama ulivyosema kwamba kweli baba yako ana makosa. Hapa namuona mtu wa Mungu ndugu Isaac, naomba usogee waambie watu watazamaji, kwa sababu nimesikia mmekuwa mkikiri kwamba ni kweli Mbarikiwa ana makosa makubwa. Sasa natamani nisikie kwa watoto wake muweze kuambia hata watazamaji kwamba ni makosa gani hayo ambayo ameweza kuyaona. Huyu ameweza kusema kwamba kosa la kwanza la Mbarikiwa ni kumbadilisha yeye kuacha kujichua na ile tamaa zinaa kuondoka, kwa sababu amezunguka kwenye makanisa mengi na amewasikiza wachungaji wengi, lakini tatizo hilo halikuweza kuondoka. Basi karibu mtu wa Mungu uweze kusema kwa uchache makosa ambayo unayoona kabisa amefanya baba yako. Karibu. Naitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Isaac Julius Shitindi.
Ndio.
Sio mkazi wa hapa Mbeya, nimetokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, nikimaanisha kwamba mimi ni mkazi wa Kahama kabisa.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini nimekuja hapa Mbeya? Nimekuja kumwona mtu ambaye aliyeweza kubadilisha maisha yangu.
Ndio, ndio.
Naweza kusema sio tabia tu, amebadilisha maisha yangu, kwa sababu mimi kwa watu wanaonifahamu, nilikuwa tu mmoja ya kijana ambaye nilikuwa wa hovyo tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nafikiri nikiongelea kijana wa hovyo unanielewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa nilikuwa na hiyo tabia na hakuna mtu au mchungaji yoyote au askofu yoyote aliyeweza kuniambia kwamba mimi na makosa yangu ni haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa baada ya kumsikiliza tu huyu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile,
Ndio.
nilipoanza kumsikiliza kwanza kwenye simu kabla sijamfahamu, akaanza kunisaidia na nikaanza kuishi maisha ambayo ni mazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaacha tabia nyingi, yani tabia nyingi.
Ndio.
Wewe usinione mimi tu ni pande la mtu. Yani mimi nilikuwa nafanya masturbation mara 11 kwa siku.
Ndio, ndio, ndio.
Yani sio kwamba natania yani.
Ndio.
Na muda mwingine unafanya masturbation mpaka nguvu zinaisha.
Ndio.
Sasa na pamoja na hayo sio kwamba nilikuwa sisali, nilikuwa tu mlokole mzuri tu.
Ulikuwa unasali.
Nilikuwa nasali tu, lakini pia na kauzee wa kanisa kalikuwepo, katibu wa vijana kalikuwepo.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pamoja na hayo hakuna mtu aliweza kunisaidia.
Ndio.
Na lakini wengi wao kwa kipande kikubwa walikuwa wananitapeli tu fedha zangu.
Ndio.
Na nikikumbuka kwa nukuu ya haraka haraka, niliwahi kutapeliwa na mchungaji mmoja milioni 8. Akawa amenitapeli tu. Kwa nini nilisema amenitapeli?
Ndio.
Kwa sababu nilivyokuwa najua ni tofauti sana maisha aliyokuwa nayaishi.
Ndio.
Sasa haikuwepo injili ambayo iliweza kunibadilisha, na mimi nikafika kipindi nikakata tamaa ya maisha.
Ndio.
Kusema kwamba kumbe hakuna wokovu au hakuna ucha Mungu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu Isaac Shitindi amesema kosa lingine la Mbarikiwa ni kumwachisha yeye, yani kumsaidia akawa na nguvu ya Mungu ambayo imemsaidia aache kujichua, pamoja na kwamba alikuwa na mke. Lakini pia kosa lingine ni kuweza kumsaidia bila kutoa chochote, kwa sababu huku kote alikosali amesema alitoa hela nyingi, ametapeliwa hela nyingi, lakini bado hakuweza kupata chochote. Kwa hiyo kosa lingine la Mbarikiwa ni kutokumtapelia hela zake.
Nadhani nitaendelea kukuletea watu wengi wengi ambao wanaweza wakaelezea kwa undani makosa ya mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu kwa vinywa vyao wamekiri kwamba ni kweli baba yao na makosa. Basi nitaendelea kuwatafuta kwa hali na mali na kuwahoji kwa undani ndani kabisa, waweze kutuambia tena tena makosa ya Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa leo tuishie hapo. Langu jina ni S Square RG kutoka Ukombozi TV. Mungu awabariki sana, karibu sana. Waendelee kupata taarifa za watu hawa wa ajabu ambao taarifa zao zinashangaza. Watu wako tayari kufa kwa ajili ya mchungaji wao, watu wako bize na Mungu, ni kazi na ibada na maombi, wakuti kwenye namna za ovyo ovyo, wamebadilika, wamebadilika kweli. Basi nitaendelea kukuletea taarifa hizo kutoka kwenye kanisa hilo la Kikosi Kazi cha Injili. Nirudie tena jina langu, mimi ni S Square RG kutoka Ukombozi TV. Mtazamaji, nikuletee tena katika kutafuta tafuta, nimekutana na mwingine ambaye anaitwa ndugu Gwamaka ambaye inasemekana kwamba zamani anajulikana kama Makaveli. Sasa huyu naye amesema kwamba ameyaona makosa ya mchungaji Mbarikiwa na ni kama mtoto wake ameona makosa hayo. Kwa naamini hata wewe unasikiliza utaweza kuelewa kwa undani. Ndugu Gwamaka, karibu uweze kusema hayo makosa ambayo umeweza kuyaona kwa baba yako Mbarikiwa Mwakipesile.
Amen.
Karibu.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Namshukuru sana Mungu sana sana kwa kutupa uhai mpaka saizi hivi tunaweza kupumua na kuonana tukiwa wazima.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mimi kwa kosa nililoliona kwa mchungaji wangu Mbarikiwa kwa kutuachisha sisi ujambazi ambao tulikuwa tunafanya ujambazi sana sana.
Ndiyo, ndiyo.
Sababu mimi hata kwa pale Central hakuna askari asiyonijua, nimefanya uhalifu sana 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 sana.
Aha. Sawa.
Nilikuwa ni mvunjaji, nilikuwa napiga watu nondo, nachukua visimu vya watu. Lakini nilipokutana na injili hii, mimi imenibadilisha sana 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 sana, imenibadilisha sana sana.
Ndiyo.
Kwa kupitia mchungaji Mbarikiwa, mpaka tamaa nimeacha tamaa za kwenda kukaba watu, kunywa mapombe, kucheza makamari.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi basi ndo kosa lake ndo naloliona hilo la kutuachisha sisi ujambazi. Kwa mfano mpaka saizi hivi mimi kanibadilisha sana sana.
Aha. Ndiyo.
Mpaka sasa hivi pale nakaa pale kanisani, nafanya kazi zangu halali kabisa kabisa,
Unakula vya kwako.
kwa sababu hata wizi wenyewe mimi nimeshaacha. Nafanya kazi kwa kutumia mkono wangu mimi mwenyewe.
Aha. Kumbe nadhani hapo umepata point ndugu mtazamaji, kwamba kumbe kosa lingine la Mbarikiwa ni kuwaatisha watu ujambazi. Maana yake huyu alikuwa anakaba watu alafu anapelekwa Central. Anapopeleka Central hawezi kutoka hivi hivi, lazima kuna kitu, si ndio hivyo?
Yeah.
Hawezi kutoka hivi hivi, lazima kuna kitu ambacho
Bila udhamini na pesa pia.
kuna kitu ambacho kinatoka mfukoni. Kwa hiyo inaonekana kuna mamlaka ambazo zimepata hasara kwa sababu ya Mbarikiwa kuwasaidia watu. Kwa hiyo kosa lingine la Mbarikiwa ni kuachisha watu bangi, kuachisha watu ulevi, kwa sababu zile methadone zile ni biashara za watu. Na yale magongo hayo nini ni biashara za watu. Kwa hiyo kosa lingine la Mbarikiwa ni kuachisha watu tabia mbaya na vitu kama hivyo.
Tunashukuru mtangazaji.
Basi niwashukuru wote ambao wameweza kutoa ushirikiano.
Tunashukuru sana mtangazaji. Mungu akubariki.
Nadhani tutaendelea kupata mawili matatu kutoka kwenu kadri ambavyo tutazidi kupata nafasi. Usiache kucomment, kulike na kusubscribe ili uweze kupata taarifa za ajabu kutoka watu wa Mungu wa Kikosi Kazi cha Injili. Mungu awabariki sana.